Kushabikia Simba.
Haya, nipishe kwanza.
Kaka, lakini umefungwa.
Nani?
Wewe umefungwa lakini
Wewe kwani hapa naongea nani?
Nani?
unapata ujasiri gani wa kuongea sasa wakati
Wewe kachanganyikiwa huyo, kachanganyikiwa.
Nani?
umeshafungwa? Yanga
Sasa wewe kwa sawa, mimi nimefungwa, ngoja nimefungwa.
Subiri basi, taratibu, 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 subiri.
Kwanza kufungwa kwangu mimi,
Shusha pressure basi, shusha pressure.
Simba mwenyewe kwanza nashukuru. Yaani Simba nashukuru mimi
kwamba Simba anashukuru.
Wewe nisikize.
kufungwa mimi. Hii dirisha dogo.
Subiri, twende taratibu, umesikia?
Hii si dirisha dogo la usajili.
Subiri basi, subiri basi, subiri basi, twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu.
Tunaenda taratibu. Ngoja ndo tunaenda taratibu.
Twende basi taratibu basi. Unajua wewe umeingia kwenye interview yangu.
Tuliza jazba, tuliza jazba.
Wewe umeingia kwenye,
Twende
Mimi sijaingia
nitakupiga.
taratibu.
Nitakupiga afu uchukue noma.
utanipigaje?
Jamani, mashabiki wa Simba na Yanga wenyewe wanananilia.
Tulia. Ngoja. Unajua huyu
Mashabiki wa Simba na Yanga wenyewe wakiwa wanataka kunanilia.
Hawezi kumkaba wewe. Bebe
Kama unavyoona mashabiki wa Simba na Yanga wakiwa wanakosa kauli
ondoka, mwache.
Wewe
kabisa kuongea.
Nini ndio mashuka?
achia mguu wangu.
Wewe unapa kwenu, si uondoke.
Achia mguu wangu.
Subiri. Ndugu yangu, hizi zote ni vitu.
Kaka, ongea kwanza kwa matokeo. Naona mashabiki wa Yanga
Wewe umeshinda
Mimi
wanakuingilia kwenye
wewe.
wamekula nauli yangu, nataka nauli yangu. Nataka nauli yangu.
Ongera umeshinda wewe. Ongera umeshinda wewe.
Nataka nauli yangu.
Nauli ya wapi?
Sasa ongera kashinda yeye.
Nataka nauli yangu, mmekula nauli yangu.
Sasa ngoja yeye kashinda yeye.
Subiri.
Wewe
Subiri kwanza.
Kashinda yeye.
umeshinda wewe.
Nimekuambia kwamba yeye mwenyewe anashukuru Yanga
lakini anapata furaha kwa sababu Azam amemwakilisha.
Umeshinda wewe.
kutoka. Yeye anashukuru Yanga kutoka kwamba sasa imepata
Nisikize kwanza. Wewe mimi
Kumbe unashukuru.
unafuu.
nataka nauli yangu.
Kwamba wamekula nauli yako.
Waliokula, sawa, afu wasije geto kwa nini? Kwa nini wamekuwa kama Zuchu wasije geto?
Wamejivunja.
Kwa nini mjivunje?
Oya, huyu alikuwa anafurahia Yanga ashinde, si ndio?
Kwa nini? Nani mie?
Wewe ulikuwa unafurahia Yanga ashinde kabla mpira hujaanza.
Kaka ni kweli lakini.
Ngoja, ulikuwa unataka Yanga afungwe ashinde.
Kaka ni kweli.
Ngoja, ulikuwa unataka Yanga afungwe ashinde.
Mimi nilikuwa tu Yanga waje fainali.
Sikia sio tu.
Sawa.
Sawa, Umeona?
Umeona?
Nimepata jibu.
Usikiliza kwamba unajichanganya.
Hapo hapo wewe niache, wewe niache. Nisikize vizuri, sawa?
Unakaja tena kabla wana Simba.
Wala Simba wote. Tulia basi, tulia basi. Namaliza basi. Mimi furaha yangu kuchukua kombe mbele ya Yanga. Lakini wamenikimbia. Na hii sija tuifanye. Subiri kwanza. Nazungumza by fact. Usinikuta naingia kwa juu. Tulia basi. Tulia kwanza.
Akili sio yako, tuliza akili,
Subiri wa, subiri, subiri.
Akili sio yako hiyo.
unakosea.
Umesikia?
Unajua hapo umemtaja dada hapo.
Huyu hapa huyu.
Umemtaja mwanamke unajua hapo, hujajua.
Unisikie vizuri, sawa? Tulia basi.
Akili.
Tulia basi wanangu.
Haya, ongea unachotaka.
Unye mpo sawa lakini je?
Jielewe. Ndio nakuangalia.
Mpo sawa? Mpo sawa? Iko
Tuko sawa?
Muktari umechanganyikiwa, umechanganyikiwa.
hivi, tulia basi. Subiri kwanza. Mimi bwana sikufichi. Kitu ambacho kinaniuma kwa kweli.
Kichwa kinauma.
Kitu ambacho kinaniuma.
Kitu ambacho kinamuuma.
Hicho kumbe
Akili
Kitu ambacho
kilijua kichwa.
imevurugika
kinaniuma, sawa?
Kilijua kichwa.
Hawa watu kunikimbia. Si unaelewa? Kuna mvuto fulani ambao utakuwa umepotea.
Umepotea.
Si unaelewa? Kwa sababu angekuwepo ingekuwa dunia nzima sasa inachangamka. Na ndio basi dua na swala tulikuwa nasema hawatofaje wapite.
Washinde.
Sawa?
Nisikize ngombe.
Tulia basi. Jamani jamani, Mtume Muhammad.
Hebu amalize kaka, tutarudi.
Maliza.
Tutapigana.
Maliza kaka, maliza kama umalize.
Maliza.
Unaelewa? Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, sawa? Najiuliza ba tulia.
Kwa bahati, ngoja kwanza tuzingatie bahati mbuli.
Sawa, bahati mbuli.
Twende na bahati mzuri.
Sawa.
Twende bahati mzuri.
Unachanganyikiwa.
Tulia basi jamani. Tulia.
Unachanganyikiwa.
Hebu amalize kaka, hebu amalize.
Niacheni kwanza, hebu niacheni.
Hujijui.
Hebu amalize, hebu tumalizie.
Mimi kwa hiyo
Maliza.
Hebu kwanza muulize.
sijui na furaha yenyewe kutoka au na furaha kitu gani?
Ngoja kwanza.
Mashuka mwache amalize.
Hebu mwandishi. Ngoja kwanza muulize.
Subiri, subiri.
Mashuka, hebu amalize, hebu amalize, hebu amalize kauli yake.
Ngoja. Huyu jinsia gani? Wewe jinsia gani?
Mashuka mwache.
Hebu amalize kauli yake, hebu
Ongea, maliza.
Muulize yeye jinsia gani?
amalize, malizia kaka.
Unachanganya, maliza.
Muulize kwanza yeye jinsia gani?
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Haya.
Najua hapa kwa sababu wako wawili kwa wanakuchanganya hopeless.
Wanakuchanganya.
Mwache.
Sawa? Lakini kitu ambacho kinaniuma mimi ya watu kutoka. Nisiwe muongo. Imeniuma kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nawahitaji. Sawa au mnakataa? Hiyo nao utakataa?
Maliza kuongea, usije kusema kuingilia.
Nilikuwa nawahitaji. Sawa.
Tumesema
Lakini
Usije kusema na kuingilia.
tunyamaze. Umesema tunakuingilia.
najiuliza mpaka sasa hivi, yule ni Diarra au Diarra?
Diala au Diala?
Yani najiuliza mpaka yule ni Diarra.
Kwa nini unajiuliza hivyo kaka? Lakini sikafanya save.
Magoli aliyofungwa.
Kuna goli ni uzembe wa mabeki, unamlaumu vipi Diala sasa?
Subiri kwanza. Magoli aliyofungwa Diarra ni huzuni. Hem, tusikitike kwa pamoja. Wewe mwenyewe umeumia bado tusikitike.
Umechanganyikiwa ujue. Anasikitika. Sasa umesikia?
Tulia. Jamani mimi nasikitika, nipo kwenye masikitiko. Kwani mtokeni kwanza, hebu niacheni interview yangu. Tokeni, tokeni hapa. Sawa.
Umechanganyikiwa.
Inaniuma. Amefungwaje magoli yale?
Sasa ukimaliza utatuita.
Hivi na ule beki wenu nani yule?
Unanitaka tena mimi nije huko.
Wewe unatutaka au?
Na wataka join. Join. Subiri. Yule beki wenu anaitwa nani kwani?
Jibu beki wenu anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Mwamnyele.
Ah, soma yule mwingine yule Mzanzibari anaitwa nani yule?
Anaitwa Baka.
Baka. Baka kwa ushauri na saa wampeleke Singida.
Singida Big Stars.
Unasemaje wewe?
Kuna kitu kipo pale. We leo hii Baka unaona anachokifanya kila kieleweki.
Unasemaje wewe?
Wewe kaka apelekwe national team kweli kaka?
Apeleke
Yaani beki wa national team apelekwe Singida Big Stars.
kama tu wamefungwa ile pale, wamefungwa na under 20. Maana wale pale Azam ni under 20.
Kaka kikosi kikubwa kile.
Under 20 leo mtu mzima mwenye midevu sawa amefungwa magoli halali.
Wewe zingatia kauli yako.
Yale magoli yote halali. Magoli yao yalikuwa na offside nyingi, lakini magoli ya Azam halali na amefungwa.
Halali. Kaka, kweli kweli ile ni under 20 ambayo amecheza nayo kweli Azam.
Ujue kwa mtu ambao kwamba amechanganyikiwa, ndio maana nimekwambia ukachanganyikiwa Yanga kutoka.
Nani? Mimi kweli imeniuma.
Kwa hiyo ina maana
Imeniuma.
yani kafurahia.
Yaani anajiona kwamba amejiona bora afadhali Yanga katoka, ndio maana amevurugwa.
Wewe subiri. Haya basi nataka nimuuze kitu kimoja mwana akili.
Yaani maana kwamba naona
Akili nataka nimuuze kitu kimoja. Sawa ndugu yangu. Wewe upo Simba, upo Azam? Uko Simba, uko Azam?
Tarehe 4 anamaanisha tarehe 4 uko Simba uko Azam.
Mimi nipo Yanga.
Ndugu yangu.
Mimi nipo Yanga.
Upo Simba, upo Azam?
Kwa sababu inabidi uwe Simba, si Azam leo kakupiga.
Nani
Kwa hiyo inabidi upande wa Azam,
Tena
awe Simba?
inabidi upande wa
subiri, yani
Nani awe Simba?
Simba
kadhalilishwa. Yaani sio kupigwa na kudhalilishwa.
Hivi mimi wewe ngoja. Yaani mimi nisiwezi kuwa na timu ambayo nimeifunga mara nyingi kuliko timu yoyote. Na kuwaje?
Usitaki kuleta historia hapa tunazungumza leo.
Sio historia.
Usitaki kuleta historia ambayo historia hatutaki.
Hata ndio maana ndio nakwambia sio kwamba sasa hata uwezi ukaniambia kwamba mimi niwe Simba au niwe Azamu.
Historia sisi hatutaki. Mimi ndio maana nimekwambiaje mimi leo subiri.
Mimi bora nishabikie jiwe.
Bora.
kuliko Simba.
Lilikuwa linacheza na Simba.
Lakini Azam kakufunga, inabidi upande wa Simba.
Ndio maana nakwambia sasa Azam kanifunga, lakini namwombea kila la heri finali achukue ubingwa.
Hawa
Labda ndo aelewe.
Tunatunza lisiti.
anachanganikiwa huyo. Mimi tu nikwambie kitu kimoja, nakwambia tena hichi ambacho plain. Sisi ubingwa CRDB tunachukua.
Nini?
Ubingwa CRDB
Sisi ubingwa wa CRDB tunachukua.
CRDB wanachukua.
Basi.
Ba.
Na hilo NBC napita nalo.
unapita nalo kaka.
Sasa subiri, utaona vituko.
Labda uibe. Labda uibe.
Leo si bwana kafungwa. Angalia vituko vya kule vinavyotokea Zanzibar.
Labda ufungwe.
Vituko vya Zanzibar, subiri tukae mimi na wewe hapa tusubiri.
Labda uibe. Labda uibe.
Nani mimi? Mimi lo kombe la NBC kivyovyote nalichukua.
NBC.
Kombe la NBC kivyovyote nalichukua.
Unapitia mlango gani?
Mechi zako zilizobakia tatu naondoka nazo.
Unapitia mlango gani?
Huo huo.
Wa kwenda kulichukua lile kombe.
Napita kwenye jumba lenu ile alafu naingia uwanjani.
Labda mliibe. Au labda waibe.
Kaka, lakini wana wachezaji bora sasa hivi.
Wachezaji bora wapi bwana? Na wewe mbona mnapenda kuwapamba?
Wewe naye nini wewe? Wewe mtani bwana kaambia okelo tena.
Kaka, subiria, subiria.
Wachezaji bora nani?
Tunaenda kwa fact. Azam kakufunga. Simba jana kashinda goli 4. Sasa timu gani itakuwa bora mpaka sasa hivi?
Sasa kwa hiyo kuna maana kunifunga ndo yawe bora? Yaani wewe
Wewe huyu yuko hopeless.
umecheza na Simba B, alafu unasema kwamba unasema kwamba nani?
Yuko hopeless.
Naomba niambie, hebu wewe ndugu ngoja kwanza.
Mshikeni, mshikeni. Mshikeni, mshikeni huyu.
Sio kwamba mnishikeni.
Mshikeni huyu.
Ngoja kwanza, subiri, ngoja kwanza, subiri.
Tumsamee kaka, tumsamee kidogo, tumsamee kidogo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ana point anataka kuongea.
Naomba uniambie. Naomba uniambie mchezo ambao kwamba Kosi kacheza jana, alafu nifananishe na mchezo waliocheza kwenye ligi hapo KMC. Uniambie, je, viko sawa?
Nataka nimjibu by fact.
Yaani wale wamecheza mpira
Tulia basi.
Anakujibu,
ambao kwamba sio kabisa.
Na subiri.
anakujibu.
Yaani wale tayari walikuwa kwa kodi wameshapewa.
Na kujibu basi by fact basi, sikia basi, tulia.
Oya sasa sikilizeni. Si mnamo mnavaa hapa kwenye koti, kwenye nani? Simo ipo hapo.
Kwenye bega.
Simo hiyo hapo, viroba vya sabuni vitaongezeka.
Sawa. Nataka niwaambie kitu kimoja huyu, sawa? Kitu ambacho namwambia plain. Leo hii Singida kufika pale sio bahati mbaya. Nani huyu Coast kufika pale?
Singida.
Subiri. Coast kufika pale sio bahati mbaya.
Anamwaza Singida, anajua kabisa naenda kumfunga.
Umeona udugu wake mwenye ashaanza kumtetea huko.
Tarehe 27.
Udugu wake ushaanza umeona maudugu hao. Udugu kwa udugu.
Maudugu.
Tena nimwambia kitu kimoja, sawa? Kufika pale Coast sio bahati mbaya. Coast kafunga watu wangapi? Kawatoa watu wangapi kufika pale nusu finali? Leo hii mtu mmoja kamkumbe huyu ambaye amechanganyikiwa sasa hivi anakwambia eti Coast kufika pale katuachia. Wewe kuwa na nidhamu.
Wakosi kakuachia. Wewe ndio maana angalia
Tutakukula, tutakufuata, tutakuchunguza. Maneno yenu mnazungumza.
wewe mimi na waacha, yani ni kwamba ndo ilivyo.
Nisikiza vizuri. Huyu kombe la CRDB sawa, nalichukua na NBC so amemtuma huyo shoga yake.
Yani wale tayari kwamba Tigo Pesa ilikuwa ishasoma ya kiroba cha sabuni.
Subiri. Shoga yake so amemtuma.
Ame nani?
Tunataka tuambie kitu kimoja. Shoga yake amemtuma, alafu anakuja geto hapo. Mwambieje tutamfanya vibaya.
Yaani shoga yake Azam, si unamaanisha hivyo kaka?
Kuna shoga yake mmoja ambaye anamtegemea NBC.
Azam au nani?
Singida Big Stars.
Mwambie tutakufanyia vibaya shoga yako.
Kwamba anamaanisha Singida Big Stars ni shoga yako.
Nani?
Singida Big Stars.
Tutakufanya
Aliyekuambia nani?
Kwa mujibu wa kaka, kwa mujibu wa Mungu akasema nyinyi Singida Big Stars ni shoga yenu.
Achana naye huyu. Ashavurugwa.
wewe shoga yako le.
Yaani
Subiri, hivi kwa leo nani anatakiwa kuvurugwa kati yako wewe na huyu?
yeye ndio atakuwa avurugwe.
Mimi nimevurugwa na nini sasa ndugu yangu?
Kwani hapa alikuwa anasemaje?
Mimi nimeumia.
Hebu ngoja, hebu
Nauli, subiri, subiri. Kuna ile nyimbo moja ya Zuchu inaitwa, hebu subiri. Subiri kwanza nyimbo ya Zuchu kwanza imba.
umeona kuumia kwake? Umeona kuumia kwake?
Imba basi.
Umeshaona kuumia kwake?
Mimi kuumia kwangu wao kwa nini hajaja?
Umeshaona kuumia kwake? Ndio tayari kashavurugwa.
Kwa nini hajaja?
Yuka kavurugwa.
Yaani kumbe kwako wewe kwa nini hawajaja wa jamaa?
Kwa nini? Why?
Ndio bando nakwambia kavurugwa.
Why?
Jamani.
Hivi najua sikufiche.
Hivi na
Najua leo kuitetea Yanga. Sawa sawa kama vile namtetea. Najua leo ukikuta mtu anaitetea Yanga, mpime vizuri akili. Hayuko sawa. Mimi naambia hayuko sawa. Ndugu yangu, pole kwa msiba uliokukuta na usiwaze. Mimi ile kombe nitakupitishia hapo. Kombe la CRDB nitakupitishia hapo. Kwa hongera.
Utajua wewe na Mungu wako.
Kaka, mupeane mikono kaka.
Hongera. Pole bwana, ndo mpira. This is football.
Bwana wanakubaliana, shabiki wa Yanga kakubali kabisa kwamba kafungwa na ni football.
Football.